Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, thumma salatu wassalamu ala khairil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammad, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Anasema Allah katika wasfu sifa za Bwana Mtume Muhammad, anasema na wala mtume hatamki chochote katika yale anayoyatamka, ikawa anatamka kwa matashi ya nafsi yake, la, bali kila anachokitamka Bwana Mtume Muhammad ni wahai, ni ufunuo ambao unatoka kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Semeni la ilaha illa Allah. Ndugu zangu, leo tupo katika siku ya mwisho ya dua yetu ya kuteketeza. Allah atuponye maradhi, Allah atuondolee dhiki, Allah atuondolee mitihani, na kila mmoja akitoka hapa arejee nyumbani hali ya kuwa ana afya na siha ya kutosha. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Na inshallah kila mmoja katika sisi ambao tumehudhuria hapa, kwa shida yake, kwa mtihani wake, kwa matatizo yake na madhara yaliyomsibu, biidhnillah sote tunakwenda kuwa salama kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Tusemeni tena amin. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Ndugu zangu, leo tunafanya dua hiyo, lakini kwa wale ambao wanataka kumalizia malizia balsami zilizobakia bakia, alhamdulillah, watu wamekumbuka kuja na kifuu, na tulisema katika vifuu Allah subhanahu wa ta'ala amejalia vina arba'u anasir. Kuna ansari nne, kuna harru yabis inapatikana ndani ya kifuu, kuna bardu yabis inapatikana ndani ya kifuu, kuna harru rutab inapatikana ndani ya kifuu, na harru yabis yani bardu rutab pia vinapatikana ndani ya kifuu. Ni anasiri nne ambazo pia anasiri hizi zinapatikana ndani ya mwili wa mwanadamu. Tusemeni la ilaha illa Allah. Kwa mazingira kama hayo, katika matumizi ya vifuu hivyo katika utaratibu tutakaoelekeza, ni moja miongoni mwa asbabi ambazo zinaweza kumnusuru na kumnasua mwanadamu dhidi ya matatizo, dhidi ya shida, dhidi ya mitihani, dhidi ya maradhi, kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah. Tena la ilaha illa Allah. Kwa hiyo tumwambie Allah siku ya leo, wakati tunakwenda kuteketeza, tumwambie ya Rab, ewe Mola wangu, na kuomba teketeza maradhi niliyonayo. Ya Rab, ewe Mola wangu, Teketeza shida na mitihani niliyonayo. Ya Rab, nipe kheri. Ya Rab, nipe afya. Ya Rab, nipe mafanikio katika kila jambo ambalo mimi ninaliendea, kwa sababu leo ni siku ya dua ya mwisho ya kuteketeza. Tumia fursa hiyo, mwambie Allah, na Allah yu tayari kumjibia mja wake kwa hurma na utukufu wake. Al-Akh Sheikh Yusuf na Makate amenukuu aya hapa. Allah anasema ud'uni astajib lakum, niombeni nami nikupeni. Neno limekuja ud'uni ni fi'lu talab, in tad'uni, kama mtaniomba, astajib lakum, nitakupeni. Maana yake ud'uni, niombeni mimi Allah chochote mnachotaka, niombeni mimi Allah katika mazingira yoyote mnayotaka, niombeni mimi Allah katika aina mnazotaka, maadamu sheria inazikubali aina hizo. Mungu anasema nini? Astajib lakum, nitakujibieni. Tena Allah ametumia kitendo cha asili chenye harufi tatu, lakini kimezidi harufi tatu pia. Tunasema asudasi, yani kimekuwa ni kitendo chenye herufi sita baada ya kuzidi harufi tatu katika harufi za asli. Astajib lakum, nitakujibieni biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo tuna imani, tuna yakini, tunatambua katika nafsi zetu ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sote ambao tumehudhuria hapa, Allah hatatuacha, bali kila mmoja Allah atamtekelezea majambo yake. Tusemeni amin, tusemeni amin. Nani na nani anataka Allah amfanyie majambo yake? Tusemeni maneno haya: La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Ya Rabbi, kwa maneno haya ambayo aliyasema Nabii Yunus akiwa katika tumbo la samaki, ya Rabbi, ukamwondolea shida na dhiki na mitihani aliyokutana nayo katika tumbo la samaki. Ya Rabbi, na sisi sote ambao tumehudhuria hapa katika ukumbi huu wa judo tukanyanyua mikono, tunakuomba ya Allah, nasi tuondolee shida, tuondolee mitihani tulionayo, tuondolee dhiki na matatizo yaliyotuzonga kwa hurma ya maneno haya ya Allah ya Rabbal Alamin. Tuseme tena amin. Wallahi, tunarejea nyumbani tukiwa na faraja pale penye huzuni, tunarejea nyumbani tukiwa na afya pale penye maradhi, tunarejea nyumbani tukiwa na mafanikio pale palipofeli katika mafanikio yetu. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Allahumma amin ya Rabbal Alamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka dua ya leo itakuwa mujarrab. Namuona bibi diwani yupo, mashallah.
Mama diwani yupo, mashallah. Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri, atuwekee sana Mwenyezi Mungu wazazi wetu hawa, lakini na nyinyi ambao mnahudhuria, Mwenyezi Mungu pia akupeni umri mrefu wenye kheri, amani, salama na mafanikio ya hapa duniani. Lakini pia Mwenyezi Mungu atujalie sote tunaohudhuria hapa tukale bata na Bwana Mtume Muhammad katika pepo insha Allah. Mimi naamini sote tutakwenda peponi, sote tutakwenda peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, umati wangu wote watakwenda peponi illa man aba, ila yule ambaye atakayekataa. Akamuuliza, kuna mtu anayekataa? Naam, yupo anayekataa, ni yule ambaye anayejikatia tamaa na akaacha kuyafanya yale anayoyataka Allah, huyo kakataa mwenyewe. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, si ndio hivyo? Allah anasema ameshajalia katika njia ngapi? Ukitaka mwenyewe fata njia sahihi uende peponi, ukitaka mwenyewe achana nayo uende motoni, mwenyewe unachagua. Hii ni Allah ametuwekea utaratibu wa hali ya namna hiyo. Sasa leo tunakwenda kumwambia Allah katika dua yetu ya mwisho ya kuteketeza, na tunaamini kwa uwezo wake Allah yu tayari katika kutujibu kwa hurma na utukufu wake. Tuseme tena, ndugu zangu, tuliwaambia pia mje na maji ya mvua. Sio bahati mbaya na sio jambo la kubunibuni, la, bali ni maagizo kutoka kwake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, idh yughshikumun nuasa amanatan amina wa yunazzilu alaykum minas samai ma'an liyutahhirakum bihi wa yudhhiba ankum rijza ash-shaytan waliyurbit ala qulubikum wa yuthabbita bihi al-aqdam. Maneno ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wayunazzilu alaykum minas samai ma'an, na Allah subhanahu wa ta'ala amekuteremshieni nyinyi wanadamu kutoka mawinguni, amekuteremshieni maji ya mvua, maji ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameyaleta kwenu kwa malengo gani? Sikiliza maneno ya Allah. Allah anasema liyutahhirakum, ili Allah subhanahu wa ta'ala awasafisheni kupitia kwa maji hayo ya mvua. Allah anatusafisha mimi na wewe kupitia maji ya mvua, tuondokewe na nuksi, mikosi, mabalaa, maradhi, dhiki, mitihani. Allah ameteremsha maji kutoka mawinguni, na ndio maana neno lilotumika li yutahhirakum, hii tunaita allamu ta'lil mabniyu ala alkasri, yutahhira fi'lu mudari' mansubu bi an mudmarata wujuba ba'da lami ta'lil. Maana yake hii ni lamu ya sababu ya Allah kuteremsha maji kutoka mawinguni. Sababu yake ni nini? Allah anasema liyutahhirakum, ili awasafisheni pale kwenye matatizo mbalimbali. Tena sio kuwasafisheni tu, bihi, kutokana na maji yao. Alhau dhamiru aidun yaudu ila asamai samaa, yani hai ni dhamiri inayorudi katika maji ya mvua ambayo Allah anayaleta hapa ardhini kwa lengo la kutusafisha, kwa lengo la kutuponya, kwa lengo la kutunusuru kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Mbele akasema wayudhhiba ankum rijza shaitan, tena akatumia alwau harfu latfi mabniyu ala alfathi wa huwa litartibi maa taaqubi. Maana yake Wakati tukio hili linafanyika na tukio jingine nalo vinakwenda sambamba. Ndo Allah akasema wakati maji yanakusafisheni hapo hapo, wayudhhiba ankum rijza shaitan, na kutokana na maji ya mvua Allah atakuondoleni mazonge ya mashetani. Kuna watu wanaumwa mioyo humu, lakini vyanzo vyake ni mashaitani. Kweli si kweli, ndugu zangu? Biidhnillah, hayo maji ya mvua ulokuja nayo leo yanakwenda kusafisha na unabaki salama. Tusemeni amin. Semeni tena amin. Kuna watu leo mioyo inalipuka lipuka mara kwa mara, presha iko juu, kumbe sababu yake ni uwepo wa mashaitani katika moyo wake. Biidhnillah, kwa mujibu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maji hayo ya mvua ambayo wewe umekuja nayo leo, biidhnillah, Allah anakwenda kuondosha mazonge na madhara ya mashaitani. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Sahaba walikuwa na maneno, anasema inna shayatina la yajtami'una fi qalbi ibni adama mithlu dhuban fa idha lam yadhub waqa'a alfasad. Sahaba walikuwa wanasema mashetani namna walivyo, kuna wakati wanaingia katika mwili wa mwanadamu, wanakwenda kukaa katika moyo wa mwanadamu na wanajikusanya kama yalivyo mafuta yanayoganda katika moyo wa mwanadamu. Fa idha lam yadhub waqa'a alfasad, kama hautawaondosha hao mashaitani, basi lazima mwili wa huyu mtu ambaye mashetani wamekaa katika moyo wake, pataanza mapresha, pataanza masukari hayo, pataanza maradhi ya milipuko ya moyo, utaambiwa moyo umetanuka na mfano wa hayo. Kumbe ndiyo nyumba ya mashetani wameweka kambi ndani ya mwili wako. Allah tunusuru biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Sasa kwa kupitia maji hayo Allah anasema wayudhhiba ankum rijza shaitan, na Allah atakuondoleni kupitia sababu hiyo ya maji ya mvua. Allah atakuondoleni mazonge, Allah atakuondoleni maradhi ambayo vyanzo vyake ni uwepo wa mashetani kukaa katika miili yetu. Allah atatujalia kila la kheri kwa hurma na utukufu wake. Lakini waliyurbita, Allah anasema na hayo maji, amerudia tena allamu ta'lil, yurbita fi'lu mudari' mansubu bi an mudmarata ujuba ba'da lami ta'lil. Watu wa fani ya nahwu wanasema hivyo. Sababu pia ya kushuka maji ya mvua kutoka mawinguni kuja ardhini ni kwa sababu Allah aitengeneze mioyo yetu, waliyurbita ala qulubikum, kwa sababu Allah atengeneze mioyo katika mwili wa mwanadamu. Mtume anasema kuna kiungo kimoja kikiwa salama hicho mwili mzima upo salama, kikiharibika hicho mwili mzima hauna amani wala hauna salama. Akasema ala wahiya alqalb, nacho si kingine bali ni moyo. Moyo ukiwa uko vizuri katika mwili wako, basi maradhi mengine atakayokuja ni haraka tu kuondoka, lakini moyo ukipata madhara kuna hatari. Sasa Allah ameteremsha maji ya mvua. Moja katika malengo ya msingi ni kuhakikisha maji hayo yanakuwa ni sababu ya watu kupona maradhi walokuwa nayo. Ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, faman asdaqu minallahi qila, ni nani ambaye mkweli zaidi kuliko Allah? Yupo mkweli zaidi ya Allah? Yupo mkweli zaidi ya Allah? Nani na nani anaamini anasema kwa hili tu mimi naamini na kwenda kupona? Mkono juu, tusemeni la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Lakini Allah akasema wayuthabbita bihi alaqdam. Lakini kadhalika kutokana na maji ya mvua yanayotoka mawinguni, kuna watu wanasumbuliwa sana na ganzi katika miguu. Kweli si kweli? Biidhnillah, Allah anasema itakwenda kuondoka hiyo ganzi, nyayo zenu zitakuwa madhubuti, zitakuwa safi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, maadamu kwa uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala utayatumia vyema maji ya mvua na majambo yatakwenda vyema Majambo yatakwenda vizuri na wewe utakuwa katika hali iliyokuwa nzuri. Tusemeni insha Allah. Kwa hiyo tunapokuambieni njooni na kitu fulani, hatubabaishi, hatubahatishi, hatubambanyi bambanyi kama wanavyosema watu wa Mombasa. Hatubambanyi, tunasema vitu vya hakika, vitu vya kweli, vitu vyenye mashiko na ushahidi kwa mujibu wa Qur'ani na sunna za Bwana Mtume Muhammadin. Kwa hiyo leo tunafanya dua ya kuteketeza tukiwa na kifuu, alhamdulillah, maradhi alhamdulillah. Sasa tunakwenda kuwa katika hali iliyokuwa bora, lakini ukipata na balsam yako, subhanallah, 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 majambo yatakuwa mazuri zaidi kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, namalizia katika kulieleza tukio la tarehe 31 mnamo mwezi wa 12 fi ghuduni 31, mnamo tarehe 31 miladia. Tukizungumza miaka ya miladia, tunazungumza miaka ya baada ya kuzaliwa Nabiyullahi Isa ibn Maryama alayhi salatu wassalam. Na tukizungumza hijria, tunazungumza miaka ya toka mtume alipohama kutoka Maka kuelekea Madina. Na hata mimi ninaweza nikazungumza, kuna mwaka unaitwa Yusufia, yani mwaka wa Yusuf Diwan au Diwania, ni mwaka wangu. Naweza nikahesabu kuanzia mwaka nilipozaliwa, ikawa kuna siku maalum nasema huu ndio mwaka. Kwa hiyo ipo hivyo. Kwa hiyo mtu asishangae akahisi labda akisikia miaka ya miladia akawa na wasiwasi. Maana kuna miaka ya Yusufia, Adiwania, kuna miaka ya Fatmia, kuna miaka ya Khadjia. Yani wewe kutokana na jina lako, yani miaka yako, maana yake umezaliwa mwaka gani, basi ile miaka ukaanza kuhesabu kutokea pale, si vibaya wala si kosa wala hakuna tatizo katika hali ya namna hiyo. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ametuwekea mwezi, masiku ya mwezi ni kwa sababu tuhesabu nyakati, tuhesabu mida. Allah subhanahu, yasalunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajj. Allah anasema, anamwambia Bwana Mtume Muhammad, masahaba zako wanakuuliza katika habari za mwezi, we mtume hauna majibu. Sasa sisi tunakupa majibu. Sema mwezi maana yake ni nini? Hiya almawaqit, ni kwa sababu ya nyakati, watu wajue. Yani mwezi ni kwa sababu tu mtu awe anajua leo ni tarehe kadha, kesho tarehe kadha. Mwenyezi Mungu ameweka utaratibu wa namna hiyo. Walhaj, na kupangilia mifumo ya ibada, swala, haji na vitu vingine katika ibadat. Allah amejalia katika hali za namna hiyo. Sasa huu mwaka ni mwaka wa miladia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Biidhnillah tunakwenda katika tarehe 31 mnamo mwezi wa 12 katika mwaka wa hijria wa miladia, tunakwenda kumwomba Allah atujalie kama tulipata maradhi katika mwaka 2020, basi tukiingia 2021 maradhi yatuepuke. Kama tulifilisika mwaka 2020, kazi zikawa ngumu, mambo yakawa hayaendi, basi tunapoingia 2021 Mwenyezi Mungu arejeshe hali zetu za vipato vyetu vilivyotutoka. Kama tulikuwa tunataraji kuoa na dada zetu wanatamani kuolewa, 2020 imepita hivyo, insha Allah tunamwomba Allah 2021 Mwenyezi Mungu atie wepesi na wao waingie katika ndoa. Kama ndugu zetu walio katika nchi za nje ambao wanatafuta sheria, wanatafuta iqama, wanatafuta dokumenti zitakazowafanya kuishi kama raia katika nchi walizonazo, kama mwaka huu wa 2020 umepita ikiwa bado hawajafanikiwa, tunamwomba Allah ajalie katika mwaka 2021 Wakafanikiwe, wapate iqama, wapate sheria, wapate dokumenti zinazo wasajili wao kuwa watu wa nchi hizo kwa hurma na utukufu wake Allah. Tusemeni amin. Wanaotaka safari, wanaomba visa mpaka wamekata tamaa, Allah, ikiwa kama mwaka huu 2020 halikutimia, tunamwomba Allah ajalie wapate visa katika nchi wanazotaka, na Allah atie wepesi 2021 wafanikiwe na majambo yaende katika hali iliyokuwa bora. Wenye maradhi hivyo hivyo, wenye mashetani hivyo hivyo, kadhalika na wale ambao walosibiwa na hatari mbaya ya uchawi. Kama kuna mtu uchawi unaye tu mwaka 2020 kajitahidi, bado uchawi umeendelea kumdhuru, tunamuomba Allah 2021 uchawi umuondoke kabisa, mtu huyu abaki salama, afanye mambo yake kwa uzuri biidhnillahi alkarim. Semeni tena amin. Ndugu zangu, nikimalizia, kwa nini huu mwaka wa 20, ili nitalisema katika vipindi vinavyokuja, tusemeni amin. Lakini tukatoa wito tukasema watu wafanye juhudi za maksudi, wajisajili haraka. Kujisajili ndiyo mpango mzima, wajisajili haraka. Katika kujisajili, maana yake utapojisajili utapewa kadi maalum yenye namba maalum, yani wewe unakuwa ni VIP, yani ni mtu maalum. Leta kadi moja hapo ni ionyeshe. Lakini wakati unapokuwa wewe ni mtu maalum tayari umejisajili, una fursa ya kupata Zaitun Muishrina, mafuta yaliyotokana na mimea 20, kwa maana 10 inayopatikana nchi kavu na 10 inayopatikana baharini. Ikikusanyika pamoja, Allah subhanahu wa ta'ala anajalia mambo yanakwenda katika hali ya aina yake. Nitaeleza namna ya utendaji wake, kila mmoja atasisimka mwili biidhnillah. Tusemeni insha Allah. Ukijisajili unapata fursa ya kupewa chupa moja ya Zaitun Muishrina bure kabisa biidhnillah mnamo tarehe 31 mwezi wa 12 2020 hapa hapa katika ukumbi wa Judo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Jana nimeona kuna mama mmoja amenishangaza sana, kaonyesha kuwa na mahaba ya hali ya aina yake. Kaja hapa kasajili yeye, kawasajili na watoto wake watatu, hakutaka kuwaacha nyuma. Huyu anaelewa nini anachotafuta, basi atadharau kile anachotoa, kwa sababu unachotafuta ni ghali, kina thamani kubwa biidhnillah, kwa sababu dua hii ya kun fayakun haitajirejea labda baada ya miaka kadhaa. Kwa hiyo ukiipata wewe katika tarehe 30 umepata kitu kikubwa katika maisha yako, na huenda ikaenda kuangazia maisha yako katika mwaka mzima biidhnillah. Tusemeni insha Allah, tusemeni tena insha Allah. Na katika share ambayo wewe unakwenda kujisajili, ile sadaka ambayo utakayotoa ukajisajili ukapewa kadi hii, kuna pasenti ambayo inayotoka katika sadaka hiyo inakwenda kumhudumia mtoto yatima biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika ardhi ya Sweden kulitokea mkasa majuzi juzi tu, kukampelekea mtu yeye pamoja na familia yake kuingia katika Uislamu, na sasa hivi ni msomi mzuri anayefuatilia darsa za Kiislamu kwa sababu ya tukio hili. Sikiliza vizuri hapa, alafu uone kun fayakun inapatikana wapi biidhnillah, alafu hapo uone, fanya haraka, jisajili haraka, kwa sababu kama idadi itatimia, wewe utaambiwa basi tena inatosha. Waache watu wafanye majambo yao, na wewe endelea na ishtighali zako. Katika ardhi ya Sweden Kuna mtu mmoja, yeye ni baba wa familia, ameumwa, maradhi yake yakawa mazito, akaenda hospitalini akafanyiwa vipimo, vipimo vikaonyesha ya kwamba huyu ana sirtanu ria wa sirtanu lkabidi, yani ana kansa ya mapafu imetafuna mapafu yake yote, lakini ana kansa ya ini, ini nalo limeharibika kabisa, kiasi ambacho madaktari wakamwambia kwa hali ulokuwa nayo hauwezi kusurvive ndani ya mwezi mmoja, lazima ufililie mbali. Hebu fikiria, ndo wewe unaambiwa maneno haya, unasemaje? Ghalaqu anka albaba, madaktari wamekufungia milango, hauponi tena, subiria kufa, hamna jambo jingine lolote linaweza kufanyika upande wako. Yule bwana akaona kama ndi hivi basi nichukuliwe hivyo hivyo, nachechemea chechemea niende nyumbani. Baada ya kufika nyumbani, kuna watu wananidai na madeni ya watu, nikalipe basi, ili nikifa angalau niondoke sina madeni. Angalia mtu huyu, lam yakun musliman, sio Muislamu, lakini anaogopa madeni, hataki kuondoka na dhamana ya watu. Basi yule bana kajikongoja kongoja, akafika mpaka nyumbani, akatoa toa madeni yake, akaanza kutoa wasia, anawahusia wanawe pamoja na mkewe, anamwambia mama fulani, niitie watoto wangu. Wakaitwa watoto, akawaambia watoto, jamani, kwa ripoti ya hospitalini inasema mimi nina kansa ya mapafu pamoja na maini. Kwa mujibu wa kansa hii mimi sichomoki hapa, naondoka mimi, na kwa hali ya namna hii nimekuja hapa nyumbani ili nilipe madeni yangu. Kapiga simu, aitwe mtu fulani fulani ananidai kiasi fulani, kamlipa. Aitwe fulani fulani ananidai kiasi fulani, kamlipa. Baada ya hapo, yule bwana anasema kuliko kukaa nyumbani bora nende nikafie hospitalini, kwa sababu nitakuwa angalau napewa vijidawadawa vya kunipunguzia maumivu. Wallahi, mkasa unasisimua sana. Huyu bana wakati anachechemea chechemea, anakwenda sasa, anarudi nyumbani, yani anarudi hospitalini, anapita mahala, anamuona mama mmoja mzee sana, ana vitoto takriban vya miaka kimoja kina kama umri wa miaka 12 hivi, chengine kina kama miaka 10 na kingine kina kama miaka 5 hivi, vitatu. Yule mama anatafuta tafuta katika yale madustbin yale, labda kutakuwa na chakula kiwe kimetupwa. Alivyoona vile akamuuliza, wewe mbona anafanya hivi? Akasema, naam, dunia imenitupa, yatima wanahangaika kama jinsi unavyoona, nachotafuta hapa angalau kipatikane kipande kidogo cha nyama. Watoto wangu hawa katika uhai wa baba yao, yani wajukuu zangu hawa katika uhai wa baba yao na familia yao ilikuwa iko vizuri, lakini baada ya kufa baba yao pametokea mitihani mikubwa. Kwa sasa wanaishi katika hali ya namna hii. Walikuwa wanakula wanachotaka, sasa leo wamenambia wanatamani angalau wapate kipande cha nyama. Uwezo mi sina, ndo najaribu kutafuta tafuta, labda naweza nikapata watu wametupa angalau kipande cha nyama. Yule bana akaona, kamchukua yule mama, kaenda naye katika sehemu ambapo panauzwa nyama, akalipa fedha. Kumbuka ni mgonjwa, anakwenda kwa kuchechemea, kwa kushikwa, lakini kaenda naye mpaka katika duka, kafika kalipa takriban bili ya muda wa mwaka mzima. Yule bibi awe anakwenda pale anachukua nyama kwa ajili ya hawa watoto ambao ni mayatima wanaoishi katika hali iliyokuwa ngumu kabisa. Basi katika tukio la namna hiyo alivyolipa yule bwana, sasa anakwenda hospitalini ili akamalize maisha yake huko. Alipofika pale amelazwa. Siku ya kwanza yule bwana anasikia mwili wake unakuwa mwepesi, maana mwili ushavimba, Uric acid kila kona katika mwili wake. Sasa anasikia mwili unanywea, mwili unakuwa mwepesi, maumivu yanakata. Siku ya pili, siku ya tatu, siku ya nne, ya tano, anamaliza wiki, yule bwana anasikia mwili wake umerikava mzima. Anawaambia madaktari, jamani, mbona najisikia kama mwili wangu umepata nguvu? Nipimeni tena, labda mlikosea nyinyi katika vipimo vyenu. Wale wakasema si hatujakosea bwana, subiria kufa tu. Kama bwana, mimi mbona najiona nina afya? Na ukitazamwa pia wajihi wake, uso wake unaonekana uso umekunjuka. Maana unajua uso wa mgonjwa ukiutazama unajua, akianza kupata nafuu ukimtazama unajua pia. Basi yule bwana katika mazingira kama yale, wale madaktari wakasema inawezekana labda, hebu tujaribu tena kufanya vipimo tena. Wakamfanyia vipimo. Subhanallah, tusemeni la haula wala quwata illa billah, la haula wala quwata illa billah. Naam, alipofanywa vipimo madaktari kwanza wakashtuka. Ripoti yake ya mwanzo na ripoti ya sasa. Ripoti ya mwanzo inasema huyu jamaa akisurvive katika maisha yake ni mwezi mmoja. Ripoti ya pili inasema huyu bwana hajawahi hata siku moja kuumwa maradhi ya kansa. Tusemeni la ilaha illa Allah. Wanamuuliza wale madaktari, wewe umetumia dawa gani? Tuambie, kwa sababu haya maradhi yanadhuru na kuua watu wengi, tuambie. Yule bwana akasema, kiukweli mimi sijawahi kutumia dawa ya aina yoyote, bali nilikwenda mimi nyumbani nikalipa madeni yangu. Baada ya hapo, wakati nakuja nilikutana na mama ana watoto mayatima, nikaamua kuwasaidia wale watoto mayatima. Daktari mmoja katika wale akasema, naam, basi nishajua dawa iliyokuponya wewe. Nimewahi kusikia mimi katika mafundisho ya Kiislamu wanasema mtume wao ana maneno anasema, dau mardakum bisadaqa, yatibieni maradhi yenu kwa kuyatolea sadaka. Tusemeni la ilaha illa Allah. Sasa hebu vuta picha hii alafu sikiliza maneno haya ya Bwana Mtume Muhammadin. Maadamu utajua katika shea yako itakwenda kumtazama mtoto yatima, wewe bila shaka dua yako ni kun. Innama amruhu idha arada shay'a an yaqula lahu kun fayakun. Hauna kansa, hauna chochote, bila shaka wewe umepona kwa sababu ya ile sadaka uliyotoa, kwa sababu niliwahi kusikia katika mafundisho ya Kiislamu katika hali ya namna hiyo. Yule bwana akasema ndio hivyo, naam, hebu nitafutie Muislamu ambaye anajua dini aje hapa anisomee hayo maelezo ya Kiislamu. Katafutwa mtu akaenda pale akaulizwa maneno haya, akasema naam, sio hiyo tu, akanukuu na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin, maneno ya hadithi ya Abu Darda. Abu Darda yeye anasema ata nabiyya sallallahu alayhi wasallam rajulun, kuna mtu alikwenda kwa Bwana Mtume Muhammad. Alipofika kwa Bwana Mtume akamwambia, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, na kushtakia kaswata qalbi, moyo wangu umekuwa mgumu, moyo wangu una maradhi, mimi nina mitihani, naumwa, presha hazishuki na moyo umetanuka. Ya Rasulallah, na nimekuja kwako niombee dua au nielekeze nini nifanye niweze kunusurika. Sikiliza maneno ya Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, aturidu an yalina qalbuk wa tudrik hajataka, je, unataka moyo wako uwe laini, maradhi yaondoke, presha ziondoke, moyo kuwa mpana uondoke, unataka hivyo? Na mimi nakuuliza wewe uliohudhuria hapa, unataka maradhi ya kuondoke? Unataka haja zako zifanikiwe?
Basi nami nasema kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad. Mtume anasema irhamil yatim, muhurumie nani? Yatima. Tumemwona huyu mzee katika ardhi ya Denmark kamhurumia nani? Na tija yake ni nini? Allah amemponya maradhi ambayo madaktari walimkatia tamaa. Mimi na wewe Waislamu tuna iman, tuna yakini, tunajua mfanyaji ni Allah. Vipi ya kwetu yasiende yakafanikiwa katika dua kun fayakun? Anayesema mimi siamini kama nitafanikiwa, tunamwomba aondoke mapema, kwa sababu sisi tunaamini tunakwenda kufanikiwa. Tusemeni inshallah, tena inshallah. Haya, akasema muhurumie yatima, wamsah rasahu, mfariji, muondolee maumivu, muondolee machungu, wa at'imuhu min ta'amik, na umlishe katika chakula chako. Ndio maana tukatangaza hapa, pamoja na kwamba we unajisajili, lakini kadhalika tunahitaji zipatikane sadaka za mbuzi. Kama kuna mtu anaweza kutupatia mbuzi mmoja, kuna mtu anaweza kutupatia mbuzi wawili, kuna mtu anaweza kutupatia watatu, yupo mwingine yeye uwezo wake mkubwa anaweza kutupatia hata mbuzi 100. Tunamwomba afanye hivyo, kwa sababu utakuwa umewalisha mayatima, kwa sababu hii sadaka itakwenda katika watu mayatima na wale wasiojiweza. Allah atajalia kila la kheri. Tusemeni amin, tusemeni tena amin. Jana mashallah, yupo mama yetu mmoja hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala ametupatia pesa ya mbuzi jana hapa hapa katika ukumbi wa judo. Allah subhanahu wa ta'ala amlipe jaza njema fi dunya wal akhirah. Huyu hawezi kufeli, hawezi kufeli, hawezi kufeli kabisa, iwe itakavyokuwa atafanikiwa biidhnillahi alkarim. Haya, Mtume akasema ukiyafanya hayo nini kinachotokea? Yalinu qalbuk wa tudrik hajatak, moyo wako utakuwa laini, maradhi yataondoka na haja zako na shida zako zitafanikiwa. Sasa kama unataka kufanikiwa, jisajili haraka, kwa sababu katika share ambayo unakwenda kujisajili utapata Zaitumu 20 bure, lakini kadhalika vile vile utaingia kuna pasenti fulani itakwenda kumhudumia mtoto yatima. Wewe utakuwa umefanya kama alivyofanya ndugu yetu wa Denmark, na wewe utakuwa umefika katika hali ambayo ilikuwa nzuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiden inshallah, Allah ajalie kila la khairi. Tuseme tena amin. Fursa ya kujisajili ndiyo hii, jisajili haraka. Lakini kama yupo mtu ambaye atakuwa anataka Zaitumu 20, labda unataka mbili, unataka tatu, labda kwa sababu ya namna ulivyosikia ubora wake, unataka nne, hizi kuanzia 2, 3, 4, hizi utalipia, hazitakuwa bure, utalipia. Yani wewe ofa unayo moja tu ile ya kujisajili ndio utakayopewa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Allah atujalie kila la kheri kwa hurma na utukufu wake.